Wewe una watoto wangapi kwa huyo bwana?
Watoto wanne ndio ni tulioana, niko msichana naye mwana mkijana, tuko na watoto wanne sasa. Huyo wa Afrika iko na mtoto mmoja.
Hiyo kesi sasa, lakini koti imekubali kuwapea divorce.
Wanasema kama mume yeye peke ananiomba divorce, koti haina cha kufanya. Mume ndiye mwenye ananiweka divorce, anasema yeye hanipendi.
Kwa kweli sasa anapeana divorce mtoto wa mwanamke wa watoto wanawake, mwanamke wa watoto wanne anakimbizana na mwanamke wa mtoto mmoja.
Ndio.
E, umelia sana mwenzangu, hatuna cha kufanya, huo ndio mwisho. Koti imesema mtarudi siku gani?
Tarehe 18 ya mwezi wa tatu.
Hiyo koti iko upande gani? Naweza ukanipatia location yake?
Koti iko hapa Msweden, wanapaita Helsingborg.
Helsingborg, Sweden.
Ya.
Haya, tutafanya hivi, kama ni mbaya iwe mbaya, umevumilia sana.
Ndio mama yangu.
Maji umeshanitayarishia?
Ya.
Umeweka kwenye sufuria. Kuna sufuria yenye umepikia chakula?
Ndio nilikuwa natayarisha kupiga chakula.
Hauna? Kuna sufuria yenye ambaye hamja chafu ile yenye umepikia kama chai, maziwa hivi au vyakula vyovyote, kwa sababu nataka uniwekee nguo yake kwenye hiyo sufuria. Uende nje, okota mawe matatu madogo madogo, niwekee kwenye sufuria.
Acha nifungule niilogote.
Okota mawe matatu, naomba unisikilize kwa makini.
Ndio, ndio, niko naitafuta mawe.
Utaokota mawe, okota mawe mawili mawili madogo,
Ndio. Acha nilogote. Na hapa Bulaya kupata mawe si problem, acha nitafute.
unateremka.
Ah, nitafuta. Kupata mawe Mungu Baba.
Sasa hayo mawe utaniwekea kwenye hiyo sufuria yenye umetayarisha,
Yeah, acha nitafute.
niwekee sati yake, niwekee vikombe viwili vya maji.